Naipenda nchi yangu, nitaitumikia kwa uadilifu, sitakubali ihujumiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa na ni siku yetu ya nne ya mkutano, lakini tumeona tuje tutembelee shule ambazo ziko karibu na mahali ambapo tunafanyia mkutano, na mojawapo ikiwa ni shule hii ya msingi Goje. Na mahali hapa niko na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Goje. Na tunashukuru kwamba amepokea walimu vizuri ambao wamekuja kumsaidia katika shughuli za ufundishaji, lakini yeye atatuambia zaidi ameupokeaje ugeni huu. Kwanza atajitambulisha kisha atatuambia ameupokeaje ugeni huu. Mwalimu, karibu sana, ujitambulishe na utuambie umepokeaje ugeni huu ambao umekufikia tangu siku ya jana na leo hii.
Asante sana mtu wa Mungu. Kwanza Bwana Yesu asifiwe. Jina langu mimi naitwa Mwalimu Kijalo, mwalimu mkuu wa shule ya msingi hii ya Goje, na nina furaha moyoni kusema ukweli baada ya kupokea ujio wa walimu wenzangu kutoka chuo kikuu cha Sokoine au SUA, na nilipopata taarifa kwamba wamekuja kwa ajili ya neno la Mungu, lakini pia wangependa kuweza kuhudumu katika shule zetu kwa maana kusaidia kufundisha, nilifurahi na kumshangilia Bwana, kwa sababu kwanza ni huduma takatifu, na baada ya kufanya kazi zenu tu za huduma ya neno la Mungu mkaona ni bora kufanya kazi ya kutusaidia kufundisha. Kwa hakika shule yetu ina uhaba mkubwa tu wa walimu, na walimu 25 kati ya walimu 37 nao tupaswa kuwa nao. Kwa ujio wenu kuja kutusaidia kufundisha, mmetusaidia at least na sisi tupunguziwe kidogo mzigo japo kwa siku hizo chache. Kwa hivyo kiukweli tumefurahi na Mungu awabariki sana kwa kweli.
Amina, tunashukuru sana mwalimu kwa ukaribisho mzuri, lakini kwa kutambua mchango wa walimu wenzako ambao wamefika mahali hapa, na tunaamini kwamba kuna kitu watakiacha mahali hapa, na sisi tunafurahi pia kwa sababu tunafanya kazi hii na tunamtumikia Mungu kwa maana ya huduma za kijamii pia na huduma za kiroho. Kwa hiyo tunafurahi sana pia sisi kusikia hivyo kwamba umetambua mchango wetu na umetukaribisha katika shule yako. Sisi tukwambie Mungu akubariki sana na uendelee kuwa na moyo huo.
Amina.
Amina.
Nashukuru Mungu awabariki sana, na naamini kwanza hamtaondoka tu na kile mlichokusudia kwa maana ya kupeleka ujumbe kwa watu wengine ili wamjue Yesu au Mungu, lakini pia mtajifunza changamoto ambazo zinapatikana katika shule zetu, na hii inaweza kuwa ni mfano tu katika shule nyingi za Kitanzania. Lakini pia wanafunzi wetu watapata maarifa kutoka kwenu. Unapopata maarifa kutoka kwa mgeni, mara nyingi huwa hayasahauliki. Maana nakumbuka na mimi nilipokuwa darasa la 6 alikuja mgeni fulani, nakumbuka akachora ramani ya Afrika Mashariki na ikatoka kwenye mtihani. Naikumbuka kwa sababu tu alikuwa ni mwalimu mgeni. Kwa watu wanafunzi wetu najua maarifa watakaoyapata watayakumbuka kwa sababu walipata kutoka kwa watu tofauti na wale waliowazoea. Kwa Mungu awabariki sana kwa kweli. Nawakaribisha sana na ninawaombea hii programu isiwe ni ya muda tu, kama ikiwezekana iweze kuwa endelevu kwa miaka yote. Mtakapomaliza ninyi chuo, wale wanaofuata waendelee kufanya hivyo na kutoa huduma katika taasisi mbalimbali za serikali kama ambavyo ulikuwa mmekifanya nyewe. Na huo kiukweli ndio uzalendo. Asante.
Amina. Ubarikiwe sana mwalimu, na tunakushukuru sana na tukutakie majukumu mema ambayo yako mbele yako. Mungu akubariki sana.
Amina, amina, amina.
Amina.
Asante.
Mpendwa mtazamaji, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Goje. Alikuwa akitupa baraka za ukaribisho katika shule yake, lakini pia alikuwa akielezea namna ambavyo amepokea ugeni huu kutoka chuo kikuu cha Sokoine, yani SUA. Endelea kufuatana pamoja nasi, tutakuwa tukikuletea taarifa hizi kutoka maeneo mbalimbali, na Mungu akubariki sana. Panda panda, tumekuja kufanya kazi ya kijamii. Hivyo yeye ana neno la kutukaribisha na neno la baraka kwa ajili ya kazi hii ambayo tumekuja kuifanya. Nimkaribishe, atajitambulisha na atatuambia wamelipokeaje swala hili la la wanafunzi kutoka chuo kikuu kuja shuleni kwake kufundisha. Karibu sana madam.
Nashukuru. Kwa majina ninaitwa Madam Hadija Sefu Nzota, makamu mkuu wa shule Mpandapanda Sekondari. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uzima hadi tukaweza kukutana nanyi kwa siku ambazo toka mmefika mpaka siku ya leo. Jambo hili ni kubwa. Kwa siku ya kwanza tulipokea ugeni wa watu wachache, tukaongea nao, wakatuelekeza dhamira yao, tukaona ni dhamira njema, ndio maana tukawakaribisha. Cha ziada cha kuongea hapo kwamba niwashukuru sana kwa muda mchache waliofika hapa. Nimewaona ni vijana ambao ni wachapakazi, wanajituma, wako tayari kuinua taaluma ya vijana wenzao au wadogo zao, pia kuisaidia jamii kwa ujumla. Zaidi ya hapo, ninapenda kuwakaribisha sana Mpandapanda Sekondari kwa wakati mwingine, na Mungu aendelee kuwabariki. Karibuni sana.
Amina, tunashukuru sana mkuu kwa ukaribisho huu mzuri. Lakini pia tungependa kufahamu mapokeo ya wanafunzi wa shule yako yakoje kwa habari ya program ambayo imekuwa ikifanywa toka siku ya Jumanne na wanafunzi hao ambao wametokea chuo kikuu cha SUA.
Nashukuru kwa swali zuri. Kama nilivyotangulia kusema kwamba wanaonekana ni vijana wachapakazi, sio kuonekana physically tu, hata katika utendaji. Watoto binafsi na wanafunzi ambao ni wanangu kabisa wa nyumbani wanasema, mama, tunaomba wale walimu wangeendelea kuwepo. Nikawa nimewaambia hawa watu ni wa wiki moja tu, wakaanza kulalamika, wenyewe wanaita ni walimu wa chuo, wakijua wanakaa zaidi ya wiki 4. Kwa hiyo wanasikitika juu ya hilo la muda, wanaomba sana wakati mwingine muje kwa muda mrefu. Wameikubali kazi yenu, wameipenda sana.
Tunashukuru sana madam kwa majibu yako mazuri ambayo kwa kweli yametupa pia amani na hamasa ya kuendelea kufanya kazi, na si tu kwa ajili ya kupata uzoefu kutoka kwetu, lakini pia kwa ajili ya kuisaidia jamii ambayo tumekuja kuitembelea. Sisi ni wanafunzi ambao tumetokea chuo kikuu cha SUA, lakini tuna program ambayo tunaiendesha inaitwa program ya uinjilishaji. Tunafanya mkutano maeneo ya pale shule ya msingi Kiwira, lakini tumeona ni vyema kwa sababu sisi pia tunasoma, tumebobea katika taaluma mbalimbali. Tumeona ni vyema tuje mashuleni kwa ajili pia ya kuwasaidia ama kuisaidia jamii na wadogo zetu pia ambao wanasoma. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kutukaribisha katika shule yako, na tunaamini kwamba kuna jambo ambalo vijana hawa ambao wamekuja kufundisha wataliacha. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana na tukutakie majukumu mema na Mungu akubariki sana.
Amina, nanyi mbarikiwe. Karibuni sana wakati mwingine.
Naam, basi huyo alikuwa ni Gaston, mmoja kati ya washirika wenzangu katika Information Ministry, na hapo alipotoka alikuwa ni maeneo ya shule ya Goja na baadhi ya shule nyingine ambazo tumetembelea. Tumeona huduma za walimu huko na matukio mbalimbali yanayoendelea katika kuifanya Injili kuwa moja kati ya sehemu ambayo pia huduma nyingine za kielimu zinapatikana. Na wakati huu nyuma yangu hapa wapo watu wa ministry fulani inaitwa Hospitality Ministry au ministry ya matendo ya huruma. Na ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia ile sura ya pili pale mstari 43 pale utakutana na jinsi ambavyo kanisa la kwanza lilivyokuwa likiishi. Yaani walikuwa wakigawana mali zao pamoja, wakishiriki vitu vyote pamoja. Na sisi kama UPSF tumeamua kuishi misingi hiyo. Na nitamuita mmoja kati ya viongozi hapa na atakuwa na la kusema. Nimkaribishe mmoja kati ya viongozi na atatuambia nini hasa kinachoendelea, maana ninaona kuna kama vitu kama nguo nguo hapa, mashuka na baadhi ya materials ninazoziona hapa. Sijui nini hasa kinachofanyika, nadhani tusikilize kutoka kwao. Na karibu dada yangu, Bwana asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina. Majina yako?
Kwa majina naitwa Angelina Samuel.
Angelina Samuel, ninaomba utuambie nini hasa kinachoendelea hapa nyuma kwa ufupi.
Hapa tupo tunaandaa material ambayo material hayo yapo ya aina mbalimbali kama vile nguo, madaftari, viatu, sabuni kwa ajili ya kuwapatia wahitaji wale ambao wameokoka.
Na materials mmezitoa wapi? Mmekusanya kwa watu huko mitaani au imekuwaje? Maana naona ni nguo nyingi kweli kweli.
Material haya tumeyakusanya kwa wana UPSF ambao wana moyo wa utoaji, wamekubali kutoa na kuwapatia wenye uhitaji zaidi yao. Sio kwamba wao wanavyo sana, lakini kwa sababu wana upendo sana ndio maana ameamua kutoa.
Kwa hawa ni wana UPSF peke yao?
Ndio, hawa ni wana UPSF peke yao ndio waliojitolea.
Wow, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ni upendo wa namna gani wana UPSF jamani, wameamua kujitoa kwa ajili ya kazi hii. Nitaruhusu pale tuzidi kuona vitu hapa. Ninaona blouse nzuri kabisa na watu wanashughulika. Watu wanashughulika kweli kweli kuchagua, na sio kwamba ni nguo labda zilizochakaa, ni materials zenye quality kabisa. Ni materials zenye quality kabisa, hakuna nguo iliyochoka hapa. Material hizi zote zinaonekana ni za viwango, hata ukimpa muhitaji anajihisi vizuri kabisa. Ninaona pale wadada wazuri wakichagua nguo na wakaka wazuri pale wakiziweka vizuri sana. Na katika siku hii tuna organize, tunaziweka vizuri, tunapanga ili tuweze kujua mahitaji ya wa baba, mahitaji ya wa kaka, mahitaji ya mama na wadada. Na organization hii inafanyika hapa kwa muda mfupi, tunapanga kila kitu kwenye group lao na tutawafikia wahitaji kuanzia siku zinazofuata kuanzia sasa. Mungu akubariki sana unapoendelea kufuatilia, zidi kuungana nami na wenzangu wanaofuata, na Mungu akubariki sana.
Yesu asifiwe. Amen. Nafikiri huko nyuma mnanisikia. Mnanisikia? Amina. Basi na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa hii nafasi niliyopewa, lakini kumshukuru Mungu pia kwa uzima nilionao hata sasa. Amina. Haikuwa rahisi. Kuna wengi ambao walitamani kufika siku ya leo, lakini leo hawako na sisi. Yaani kwa kidogo tu ambacho naweza nikakwambia, nilikuwa nina rafiki yangu ambaye tulisoma naye. Juzi kati tu hapa alikuwa ananiuliza, akaniambia kuna fulani, akasema mimi ni fulani, naitwa Kayanga Frank. Nikamwambia sawa, yaani kwa siku tuna yaani mambo yanaendaje? Akaniambia mambo yanaenda vizuri, kumbe umesharudi. Nikamwambia nimesharejea. Uko wapi? Nikamwambia niko Morogoro. Akaniambia basi mimi nitakuja tukakutana. Nikamwambia sawa. Lakini jana nimepokea taarifa kwamba amina. Kwa hiyo tunaishi duniani tukiwa na mipango yetu, lakini hatujui kesho yetu itakuwaje. Kwa hiyo kwa uzima ulionao, mshukuru sana Mungu kwa maana amekupa nafasi nyingine ya wewe kutengeneza pale ambapo ulikuwa unaona kabisa hujafanikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usione ni jambo la kawaida wewe hapo ulipokaa, kwa maana kuna watu walitamani kuwa na hii nafasi lakini hawako nayo. Bwana asifiwe. Amina. Kitu ambacho sina mengi ya kusema, lakini nitasema kadri vile leo ambapo atakuwa ameniongoza. Na tulikuwa tunatakiwa tusimame watatu, lakini nimepata nafasi peke yangu. Huenda pia yuko kusudi na nibariki kuelekea hapo. Nianze kwa kujitambulisha. Najua wengi mnanifahamu, lakini wapo pia ambao hawanifahamu. Kwa majina yangu naitwa Janet Patrick Barnaba, ni mzaliwa wa Mwanza na Mwanza ndio nilikokulia, na nimekuja kusoma SUA 2016, 2019 nilihitimu. Ya unaweza ukaniona ni mdogo, lakini nimeshatoka mishale mingi. Bwana asifiwe. Amina. Kwa hiyo yani ukiwa unaongelea study break na mimi nilipita. Bwana asifiwe. Ukiongelea UE, ukiongelea probation, hakuna ambacho sifahamu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yani hivyo, yani sio unaona tu ni kawaida kwa sababu tunakwambia nimehitimu, hata mimi nilipita huko na hizo changamoto pia na sisi tulipita nazo. Kwa hiyo jitie moyo pale unapoona sisi alumni tumesimama, mimi na wewe ipo siku tutaitwa alumni. Amen. Nilisoma AEA, labda kwa watu ambao hawafahamu kirefu chake, Agricultural Economics and Agribusiness, ni bachelor jamani, sio diploma. Kwa sababu kuna watu nikiwaambia mimi ni mhitimu wananiambia diploma. Hapana, ninayo degree kabisa engineer. Na sio tu degree, ninayo diploma nyingine ya agriculture ambayo nimeipata Israeli. Amina. Kwa hiyo kwa kifupi, labda kwa historia yangu fupi, wakati niko SUA niliwahi kuwa kiongozi, nimekuwa mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa pili nimekuwa mbunge pale MCC. Bwana asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu alinipa hizo nafasi. Lakini kingine, baada ya kutoka kwenye ubunge nikaja kuingia kwenye tume ya uchaguzi. Amina. Kwenye yani kitu ambacho pia nilimshangaa sana Mungu, kwenye idadi kubwa ya wanafunzi ambao wako pale SUA, kumbe inahitaji watu 12 tu, na mimi nilikuwa ni mmoja wao. Kwa hiyo ni kitu pia ambacho nilimtukuza sana Mungu, kwa maana sio rahisi, yani kama sio kwa mkono wa Bwana huenda nisingekuwa pale. Lakini kabla ya kuingia kwenye tume ya uchaguzi, kuna mtu mmoja alinifuata akaniambia, kwa wale ambao wako mwaka wa 4 na mwaka wa Alipata akaniambia, "Dada, ninataka kusema jambo na wewe." Nikamwambia hakuna shida. Nikaenda nikakutana pale Freedom Square. Kuna jambo aliniambia hadi nikashangaa, nikasema hii inawezekanaje ukaniambia mimi? Akaniambia, "Sasa dada, mimi nataka ukachukue fomu ya urais." Nikamwambia, "Kalulu, acha masiara." Nikachukua, akasema, "Na usipoenda mimi nitaenda kukuchukulia fomu." Nikamwambia hapana, yani I don't have that confidence ya kusimama kwenye umati mkubwa wa wanafunzi kama vile alafu nikaongea. Bwana asifiwe. Lakini ile kitu ilinionyesha kwamba kuna watu ambao wanakuamini hata kama wewe haujiamini. Amina.
Wewe ni Alfa, Wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni mwanzo tena mwisho, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, vyote vilifanyika kwa wewe, mfalme wa wafalme. Tazama sasa Jehova, ni jioni nyingine tena ya siku nyingine hii ya Jumatano ambayo Bwana umetupatia tena kuweza kuwepo katika viwanja hivi. Ndio maana Bwana tunaliadhimisha jina lako, tunakutukuza mfalme wa wafalme. Tazama Bwana kusanyiko hili, tazama Bwana watu hao wote ambao wamekusanyika hapa, na wengine Bwana wanatoka majumbani kuja mahali hapa. Yesu wangu na Baba yangu, watu wanakuja kuweza kukutana na nguvu zako, watu wanakuja wakiwa na shauku Bwana waweze kukutana na wewe katika jina la Yesu Kristo. Ndipo Bwana sasa ninaomba Bwana kwa kadiri ya jinsi ambavyo Bwana amejiandaa, nenda Yesu kaweze kukutana na wao. Sasa tunakualika ukajidhihirishe katika viwanja hivi Bwana, ukakutana na mioyo yetu, ukakutana na yule ambaye bado hajakupokea wewe. Bwana, nenda ukaanza na sisi na ukamaliza na sisi. Ikiwa Bwana hakuna umuhimu hata wa mvua kwa muda, Yesu tunaomba ikanyamaza kimya. Tunaomba Bwana kwa mapenzi yako mwenyewe, ili Bwana kupisha shughuli hii ambayo hata mbingu zimesimama kuona kwamba watu wanaokoka, kuona kwamba Bwana watu wanakupokea wewe. Tunaomba haya yote Bwana, tukiomba mfalme wa wafalme uwezo wako Yesu, tukipisha nguvu zako mfalme wa wafalme, lakini pia tukinyamazisha nguvu za adui kwa jina la Yesu Kristo, jina ambalo umetuamuru tuweze kumwomba Mungu kwamba ataweza kufanya. Na sasa kwa hilo Bwana tunaomba, tunakabidhi mambo yote, praise and worship, Bwana Yesu, kwaya zote, mhubiri, wachungaji na watu wote na viongozi wote Bwana, kwa jina la Baba na jina la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi, chapie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama uko kwenye viwanja vya kumtangaza Yesu aliyeshinda mauti kwa siku tatu tu, kaburi likamwacha, nikuone ukimpigia Yesu makofi. Haleluya. Amen. Karibu tuongoze ibada.
Amen. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Amina, twende tumsifu Mungu. Music. Twende makofi ya juu na mimi. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Hebu twende na mimi. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Haleluya. Oh, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Wa mabwana, upewe sifa Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda
Wa mabwana, hebu twende makofi ya juu namna hii. Aha, aha, tunamwinua Mungu aliye hai, maana anatenda mambo makuu katika maisha yetu. Haleluya. Umetenda mema Bwana, umetenda mema. Yesu umetenda mema. Baba umetenda mema. Yesu umetenda mema. Baba umetenda mema. Yesu umetenda mema. Haleluya. Cheza kwa Yesu. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Wa mabwana, Mungu unayetupenda, unatuponya magonjwa, uinuliwe, umetenda mema. Yeye
Bwana wa mabwana,
wa mabwana,
umetenda mema.
uinuliwe Bwana.
Umenizunguka
Mbele na nyuma umenizunguka,
upande upande umenizingira,
upande upande umenizingira,
huku na kule umenibariki,
huku na kule umenibariki,
mbele na nyuma umenizunguka,
mbele na nyuma umenizunguka,
huku na kule umenizingira,
huku na kule umenizingira,
upande upande umenibariki,
upande upande umenibariki.
mbele na nyuma umenizunguka,
Mbele na nyuma umenizunguka,
upande upande umenizingira,
upande upande umenizingira,
huku na kule umenibariki,
huku na kule umenibariki,
mbele na nyuma umenizunguka,
mbele na nyuma umenizunguka,
huku na kule umenizingira,
huku na kule umenizingira,
upande upande umenibariki,
upande upande umenibariki.
Baba oh, mbele na nyuma umenizunguka, upande upande umenizingira na baraka zako.
Ingiapo nitokapo Bwana umenibariki, mashambani masokoni Bwana umenibariki, maadui zangu umewatawanya
Mbele na nyuma umenizunguka,
Mbele na nyuma umenizunguka, upande upande umenizingira. Nimezama pendoni mwako, nasubiria ahadi zako, utaniahidi utanibariki, nang'ang'ana mpaka nipate. Nimezama pendoni mwako, nasubiri unibariki, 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 unibariki. Yakobo alivyong'ang'ania baraka, kama Yakobo alivyong'ang'ania baraka, tunang'ang'ania, ng'ang'ania, ng'ang'ania Yesu, tunang'ang'ania, ng'ang'ania, ng'ang'ania Yesu. Kama Yakobo alivyong'ang'ania baraka, kama Yakobo alivyong'ang'ania baraka, tunang'ang'ania, ng'ang'ania, ng'ang'ania Yesu, tunang'ang'ania, ng'ang'ania, ng'ang'ania Yesu.
Makofi mengi mengi kwa Yesu. Shangilia Yesu, makofi na vigelegele. Na kwenda pamoja nao namna hiyo. Ehe, ehe, ehe. Jitikise namna hiyo. Ehe.
Narudisha baraka zangu zilizoibiwa na Mungu, Ninarudisha baraka zangu zilizoibiwa na mwovu Ibilisi.
Napokea baraka zangu, napokea kazi yangu, napokea nyumba nzuri, napokea gari langu. Hakika sitoki kwake Yesu, hakika sitoki kwake Yesu. Nang'ang'ana mpaka mwisho, nang'ang'ana mpaka mwisho. Na wewe usitoke kwake Yesu, na wewe usitoke kwake Yesu. Ung'ang'ane mpaka mwisho, ung'ang'ane mpaka mwisho. Baraka zake hazichangamani na huzuni wala mateso. Kama Yakobo alivyong'ang'ania baraka, kama Yakobo alivyong'ang'ania baraka. Tunang'ang'ania, ng'ang'ania, ng'ang'ania Yesu. Tunang'ang'ania, ng'ang'ania, ng'ang'ania Yesu.
Shangilia Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukachukua nafasi yako. Bwana asifiwe. Nataka nisikie kelele za shangwe za kumshangilia Yesu. Hebu nisikilize. Tunamshangilia nani? Yesu. Hatumshangilii mwanadamu. Tunamshangilia Yesu ambaye mpaka wakati huu amekupa neema ya kuwa una uzima hapo ulipo. Hebu mpigie Yesu makofi, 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 makofi. Haleluya. Amen. Basi tutamkaribisha msindikizaji ambaye ataiandaa njia kwa ajili ya mhudumu wetu. Ndio utaratibu wetu wana UPSF.
Haleluya! Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Makutano, Yesu asifiwe. Sitaki kuamini kwamba watu tuliotoka kumsifu Mungu tumekaa katika hali ya ukiwa namna hiyo. Haleluya! Yes, tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya jioni njema ya leo ambayo ametupa kibali cha kusogea tena mahali hapa kwa ajili ya kutangaza habari zake, kwa maana hakuna jina jingine ambalo wanadamu tumepewa ili kusudi kuokolewa kwa hilo, lakini isipokuwa jina la Yesu. Haleluya! Nataka nikwambie kwamba jioni ya leo kuna kitu Mungu ambacho amekiandaa kwa ajili yako mtu wa Kiwira. Kuna kitu Mungu ambacho amekiandaa kwa ajili yako ewe mama, ewe baba. Yawezekana kuna maisha ambayo ulikuwa unapitia, lakini nataka nikwambie jioni ya leo Mungu anakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Hebu naomba mchapie Bwana makofi wakati mtumishi wa Bwana anakwenda kusogea. Haleluya! Haleluya, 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 haleluya! Ninazo furaha mbele za Mungu ambaye amenipa kibali cha kusimama na kuyasema maneno yake. Maana Paulo anasema sionei haya Injili, kwa maana Injili ni uweza uletao wokovu kwa wanadamu. Nami nasema ya kwamba sijaionea haya Injili kuileta mahali hapa, ambayo Bwana amewapenda watu wa mahali hapa, ambao Bwana amewakumbuka watu wa mahali hapa. Haleluya, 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 haleluya! Ndipo utakapoelewa ya kwamba Mungu hana upendeleo, hachagui kabila, hachagui taifa, ila tu anatamani mtu mmoja aliyekubali kutubu na kuziacha dhambi zake. Haleluya! Mungu alituona hata katika kuchunga ng'ombe maporini, akasema hiki ni kifaa changu, hiki lazima kinitumikie. Ndiyo maana jioni ya leo nakwambia mtu wa Kiwira, yawezekana uko mahali hapa umejidharau na kujiona hufai. Yuko ambaye anaijua thamani yako, yuko anayejua umuhimu wako wa kuwepo duniani, aliyekuumba wewe akakuleta duniani, anajua umuhimu wako, Tamani aponye moyo mwa mtu mmoja aliyevunjika moyo, aliyekata tamaa, aliyeumizwa. Yuko Yesu wa Nazareti, Mungu wetu aliye hai, ambaye hajawahi kushindwa na chochote. Ndio maana katuleta mahali hapa, amekisikia kilio chako, akasema yatosha Kiwira, ninarudi sasa, ninarudi sasa, narudi kukukomboa, narudi kuwaweka huru. Haleluya, haleluya. Ujumbe wangu unasema jina liwezalo kuokoa, jina liwezalo kuokoa. Mtu wa Kiwira, liko jina liwezalo kuokoa. Haijalishi uko kwa namna gani, haijalishi wamekuita mchawi, lakini Yesu ana habari njema na wewe siku ya leo. Anakuambia ya kwamba liko jina liwezalo kuokoa, liokoalo watu wote, si watu wa jinsia moja, ni jinsia zote, si watu wa umri mmoja, ni umri wote. Yesu awezaye kuokoa ni jina la Yesu, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu liwezalo kuokoa, liwezalo kutuweka huru mbali na mateso, mbali na dhambi, mbali na maumivu. Jioni ya leo ni zamu yako, mtu wa Kiwira. Jioni ya leo ni zamu yako. Usitamani kupoteza nafasi. Yawezekana umeteswa na uganga, hata watu wanakuogopa. Wakati mwingine umebeba matunguli mwenyewe yamekuchosha, haujui wapeleke wapi. Nakwambia leo matunguli yote yalete mahali hapa. Yuko Yesu mwanaume, yuko Yesu mwanaume awezaye kukutua mizigo yako, awezaye kukuweka huru, awezaye kukuweka huru siku ya leo. Haleluya, haleluya. Usikae katika mateso. Mateso yako ni leo mwisho. Mateso yako Bwana ameona. Mateso yako Yesu ameona. Mungu akukuumbia ukae katika mateso. Mungu akukuumbia kukaa katika sehemu ambayo haina amani. Mungu hajakuumbia kuishi maisha ya mateso. Mungu hajakuumbia kuishi maisha ya ugonjwa. Mungu hajakuumbia kuishi maisha ya huzuni. Yesu amekuumbia amani. Yesu amekuumbia furaha. Yesu amekuumbia uzima. Ni pale tu utakapokubali kuyakabidhi maisha yako kwake, kuyakabidhi maisha yako kwake. Haleluya. Haijalishi wamekuita majina mangapi, haijalishi wamekuita wewe ni mchawi, wamekutenga, wamekuweka mbali. Nakwambia wewe kama ni hivyo, wewe sio wa hivyo kuanzia leo. Ni pale tu utakapomkubali Yesu na kusema ya kwamba imetosha basi, imetosha leo kuishi katika maisha haya, kuishi katika maisha ya mateso. Wakati mwingine jamani, ni usiku wa kulala, lakini wewe unatumikishwa, maana ni roho tu ambayo iko ndani yako. Wewe ni mtu mzuri sana, wewe ni mtu mzuri sana, ni roho tu shetani aliyoipanda ndani yako. Leo inakwenda kung'olewa, leo inakwenda kung'olewa, leo inakwenda kung'olewa. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa, iko nguvu ya Mungu mahali hapa, uko uwezo wa kiungu, iko nguvu ya uwezo wa kuwezesha, iko nguvu ya uwezo wa kung'oa mapando yote ya shetani na kupanda vilivyo vya Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu wa Kiwira, natamani kuona mtu akishangilia ambaye ananielewa, ambaye anaelewa maneno haya. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wa Kiwira, Yesu anawapenda. Anasema imetosha watu wangu. Amesema ameisikia sauti yenu, ameyasikia mateso yenu, hajavumilia kukaa katika kiti cha enzi. Ana watu wake wakiendelea kuteseka, ana watu wake wakiendelea kuumia, ana watu wake wakiendelea kuumizwa na shetani, kwa sababu alimwachilia shetani hapa akasema kwamba ole wa nchi na bahari, kwa maana mwenye ghadhabu ameshushwa katika ulimwengu, mwenye ghadhabu ameshushwa katika dunia hii, na anajua na muda mchache. Usikubali kwa wakala wa shetani ambaye ana muda mchache, anajua ya kwamba nitaka.
Katika huo uwepo, ukiendelea kumtafakari Mungu, ukiendelea kutafakari maisha yako, ukijua ipo siku ambayo inakuja, mataifa yatakusanyika, wataimba Bwana, Bwana. Je, utakuta wapi mtu wa Mungu? Jiulize, nitakuwa wapi? Laiti angelishuka wakati huu. Naomba unyoshe mkono popote pale ulipo. Naomba unyoshe mkono popote pale ulipo.
Shinda vita zote mbele yako.
Mtu
Tunahitaji neema yako. Tunahitaji neema yako kushinda vita zote mbele yangu. Tunahitaji neema yako kushinda vita zote mbele yangu. Sijaiweza, sitamani weza, yeah. Maana sijaiweza bila wewe Bwana. Sitamani weza bila. Tunahitaji neema yako kushinda vita zote mbele yangu. Nahitaji neema, Nahitaji neema yako shinda vita zote. Kushinda vita zote mbele yangu. Come again. Nahitaji neema, Nahitaji neema yako shinda vita zote. Kushinda vita zote mbele yangu. Maana sijawahi weza bila wewe Yesu, sitamani weza bila wewe. Ningekuwa sihitaji nisingesema, ndio maana nimekuja kwako, wewe ndiwe arabuni yangu. Sitamani weza bila Niende wapi kwako kuna uzima, niende wapi kwako kuna tumaini. Yeah. Sitamani weza Randerebosaka. Sijawahi
Maana sijawahi weza bila wewe Yesu, sitamani weza bila wewe.
Yesu, Randerebobobosaka. E Bwana, nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu uko kwako, uliozifanya mbingu na nchi, usiyeacha nipotee. That's why I'm here today, just for you, just for you. Nitakushukuru nikilikabili hekalu lako takatifu.